Agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuachiwa mafuta yaliyokuwa yanashikiliwa bandarini Dar es Salaam limeanza kutekelezwa ambapo malori yameanza kubeba mafuta hayo na kuyapeleka kwenye viwanda vinavyoyamiliki. Tukio hilo limeshuhudiwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage, ambaye amewatoa hofu Watanzania kwamba mafuta ni ya kutosha kwa muda wote, huku akitaka mamlaka zinazoshikilia mafuta hayo ziyaachie kwa utaratibu. Jamali Hashim anatueleza zaidi.
Vingunguti jijini Dar es Salaam, barabara ya Nyerere kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Nyuma yangu ni magari ya kubebea mafuta yakitokea bandarini moja baada ya jingine kuingia katika moja ya kiwanda cha kuzalisha mafuta, baada ya agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli kutaka makampuni matatu ya kuzalisha mafuta kulipa ushuru wa 10% kwa mujibu wa sheria. Lakini imebainika kuwa matenki 7 yaliyoko bandarini hivi sasa yana mafuta safi, na hivyo rais ameagiza kulipa 25% ya ushuru. Ndani ya kiwanda hiki shughuli ni nyingi, lakini shughuli kubwa ni kushusha mafuta yaliyotoka bandarini yaliyokuwa yamebebwa na magari haya. Mpira mweusi unauona pale umeunganishwa na gari hili ambalo limebeba mafuta, na sasa mafuta yale kuelekea katika matenki makubwa ya kuhifadhi mafuta. Wafanyakazi katika kiwanda hiki wameendelea kuchapa kazi kweli kweli, ambapo baada ya ziara fupi aliyoifanya katika kiwanda hiki na kujionea masuala kadhaa, Waziri Mwijage akatoa kauli yake kuhusiana na swala la upatikanaji wa mafuta.
Na kwenda kiwanda kimoja kimoja nikijaribu kukaa na watu wa mauzo kuwaangalia kama wateja mkoani wameita kiasi gani, kwamba ni mkoa gani una shortage kusudi tu distribute mafuta. Kwa hiyo ndiyo kazi niliyoiona, lakini nimeona nini ni kwamba nahitaji kuwa field sasa, na bahati nzuri hizi kazi mimi ndo nimekaa nazo zaidi ya miaka 30.
Shughuli ya uzalishaji wa mafuta ya kupikia itafanyika usiku na mchana ili kuondokana na uhaba wa mafuta uliokuwa unadaiwa upo katika baadhi ya maeneo.
Kutafanya kazi masaa 24 kila siku, kutapakia, kutatengeneza ile mafuta, kutapaki ile mafuta na kutapeleka kwa pande yote kwenye nchi. Haina matatizo kwa pande hii, pia kutafanya kazi yetu, watu watapata yote mafuta zao.
Ni dhahiri sasa mafuta yatapatikana na ule uhaba uliokuwa unadaiwa kwamba upo sasa hautakuwepo tena, kutokana na kazi hii ambayo imeanza leo ya kupakua mafuta kutoka bandarini na kuingia katika mfumo wa kuzalisha mafuta. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.